Karibu tena mwanafamilia wa VOC Media. Mimi ni Cyprian Sofanis nikuletea taarifa mbalimbali kutoka duniani kote. Ili wewe wa kwanza kupata taarifa hizi basi usisahau kusubscribe, comment na kulike, lakini pia kushare ili wenzako pia waweze kupata vitu vizuri kama hivi. Idadi ya watu ambao wanafariki kila siku katika dunia ambayo tuko nayo hivi sasa. Sasa katika kuleta takwimu hii China imeshika nafasi ya kwanza kuwa na watu wengi ambao wanafariki kwa siku lakini pia kwa mwaka, ikifuatiwa na India, United States, Nigeria, Indonesia, Russia, Pakistan, Japan, Brazil, Germany, DRC Congo, Bangladesh, Mexico, Ethiopia, Philippines na Vietnam. Sasa tukianza na China, China imekuwa nafasi ya kwanza ikiwa na watu zaidi ya 32,077 wanaofariki kwa siku, ikilinganisha kwamba sasa kwa saa moja wanafariki watu 1337. Lakini pia India imekuwa ni nchi ya pili ambayo kwa siku wanafariki watu 26,604, ambayo kwa saa moja wanafariki watu 1109. Lakini Marekani imekuwa nchi ya tatu ambayo kwa siku wanafariki watu 8460, lakini kwa saa moja wanafariki watu 352. Nigeria imekuwa nchi ya nne ambayo kwa siku moja wanafariki watu 7516, huku kwa saa moja wanafariki watu 313. Indonesia imekuwa nchi ya tano kwenye takwimu hizi ikifariki watu 6,032 per day kwa siku namaanisha, lakini kwa saa moja wanafariki watu 251. Russia imekuwa nchi ya sita wakifariki watu 500,108 kwa siku, huku kwa saa moja wakifariki watu 187. Pakistan imekuwa ni nchi ya saba ikiwa na idadi ya watu 4492 wanaofariki kwa siku, lakini kwa saa moja wakiwa ni 187, ikifuatiwa na Japan ambayo imeshika namba 8 ikiwa na takriban watu 4248 wanaofariki kwa siku, huku kwa saa moja watu 177 wakifariki kwa siku nchini Japan. Brazil imeshika nafasi ya tisa ikiwa na watu 4194 wanaofariki kwa siku, huku kwa saa moja wakifariki watu 175. German imekuwa ni nchi ya 10 ikiwa na watu takriban 2852 wanaofariki kwa saa, huku kwa siku wakifariki watu 119. Lakini katika ukanda wa Afrika, DRC Congo imeshika nafasi ya 11 ikiwa na watu 2574 kwa siku ambao wanafariki, lakini kwa saa moja wakiwa wanafariki watu 107. Bangladesh imeshika nafasi ya 12 ikiwa na takriban ya watu 2464 wanaofariki kwa siku, huku kwa saa moja wanafariki watu 103, lakini ikifuatiwa na Mexico ambayo imeshika nafasi ya 13 kwa siku wakiwa wanafariki watu 2270, lakini kwa saa moja wanafariki watu 95. Ethiopia imekuwa ni nchi ya pili kuingia hapa ikiwa imeshika nafasi ya 14 duniani ikiwa na watu 2151 wanaofariki kwa siku, huku kwa saa moja wakiwa wanafariki watu 90. Lakini pia Philippines, Ufilipino imekuwa nafasi ya 15 ikiwa na takriban ya watu 2067 ambao wanafariki kwa siku, huku kwa saa moja wakifariki watu 86. Lakini Vietnam imeshika nafasi ya 16 huku kwa siku wakifariki watu 1871, lakini kwa saa moja wanafariki watu 78. Sasa angalia hizo takwimu ambazo zimeweza kutoka namna hiyo, ambavyo sasa Tanzania bado kwenye 10 au 20 haimo, lakini Afrika tumepata nchi mbili ambazo ni Congo na Ethiopia. Sasa takwimu zimekuja na sababu mbalimbali za vifo hivyo. Sababu ya kwanza ikiwa ni magonjwa ya moyo, lakini pia kupooza, mengine ni love infection, lakini mengine ni kansa, ajali za gari, diabetes, malaria, HIV, malnutrition, vita pamoja na migogoro. Hizo ndo sababu kubwa 10 ambazo zimeweza kutajwa kama sababu ya vifo duniani. Lakini kwa dunia nzima ni kwamba kwa siku wanafariki watu 172,824, lakini ikiwa ni kwa saa wanafariki watu 7,201, lakini kwa dakika moja dunia nzima wanafariki watu 120. Kwa sekunde moja basi dunia nzima wanafariki watu wawili. Tuna top 5 nchi ambazo zimeshika nafasi za juu katika takwimu hizi. Ya kwanza ni China ikiwa na watu 32,077 per day, lakini kwa saa moja wakiwa ni 1337. Ya pili ni India ikiwa na watu 26,604 per day, lakini 1,109 kwa saa moja. Ya nne ni Marekani ikiwa na watu 8,460 per day, lakini kwa saa moja ni 352. Inafuata Nigeria ambayo kwa siku wanafariki watu 7,516 na per hour, yani inamaanisha kwa saa moja wanafariki watu 313. Lakini ya tano ni Indonesia ambayo ina watu takriban 6,032 wanaofariki kwa siku, huku kwa saa moja wakifariki watu 251. Hizo ni takwimu ambazo zimekuja hivi sasa. Sasa tukielekea nchini Marekani ni kwamba kuna mfungwa ambaye hajaweza kupatikana mpaka sasa kati ya wafungwa ambao waliweza kutoroka Mei 2025. Sasa taarifa zinasemekana kwamba Derek Graves, mfungwa wa mwisho kati ya 10 waliotoroka kutoka gereza la Orleans Parish Marekani mwezi Mei 2025 bado hajapatikana huku akiwa ametoroka kwa takriban miezi miwili sasa. Maafisa wa usalama wamemuelezea Graves kama mtu hatari sana na asiye na cha kupoteza, wakionya kuwa anaweza kuchukua hatua zozote ili aendelee kujificha, ingawa juhudi za kumtafuta zimefanyika mara kadhaa. Taarifa zinaonyesha kuwa anapata msaada kutoka kwa watu wengine katika maficho yake. Polisi nchini Marekani wanaamini kuwa Graves tayari amebadili muonekano wake, ikiwemo mavazi, nywele au hata namna ya kutembea ili asitambulike kwa urahisi na hivyo kuendelea kuepuka mkono wa sheria. Kufuatia tukio hilo la kutoroka, mamlaka zimeimarisha usalama katika gereza hilo ili kuzuia matukio kama hayo kujirudia. Aidha, umma umetakiwa kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa zozote zitakazosaidia kukamatwa kwa Graves. Serikali imetangaza zawadi ya dola 50,000 kwa yoyote atakayetoa taarifa zitakazomuonyesha kutiwa mbaroni Graves. Sasa tuweze kupata TBT moja ambayo inamuelezea mvumbuzi mmoja wa umeme. Sasa Nikola Tesla, mvumbuzi maarufu na mtaalamu wa umeme, alivutiwa sana na pyramids za Giza 1890. Alishangazwa na jinsi ilivyojengwa kwa mpangilio kamili na jinsi zilivyopangana na uga wa sumaku wa dunia pamoja na mahali zilipokaribia na latitudo ya 30 kaskazini. Tesla aliamini kuwa umbo la pyramids lina nguvu za kipekee za asili ambazo zinaweza kuingiliana na nguvu za dunia. Sasa mwaka 1901 alianza kujenga mnara wa World's Fair huko Shelham, New York, kifaa kikubwa cha kusambaza umeme bila nyaya. Aliona mfumo kati ya muundo wa pyramid na mnara wake, akiamini vyote vinaweza kutumika katika kusambaza nishati kwa njia ya hewa bila kutumia nyaya. Mwaka 1905 Tesla alipata hati miliki ya mfumo wa kusambaza umeme bila kutumia nyaya kwa kutumia miundo mirefu kutumia nishati kupitia ardhi na anga. Ingawa hakuwahi kusema moja kwa moja kuwa pyramid zilikuwa mitambo ya kale ya nishati, aliziona kama chanzo cha msukumo kwa mawazo yake. Mnara wake ulivunjwa mwaka 1917 kabla haujakamilika, lakini ndoto yake ya nishati ya bila waya duniani kote iliendelea kuishi hadi leo. Baadhi ya wanafalsafa na watafiti wakiongozwa na kazi ya Tesla wanadhani kuwa pyramids na Giza huenda zilikuwa na kazi kama hiyo, ingawa madai hayo bado hajathibitishwa na sayansi ya kawaida. Sasa ni kwamba wazungu wanasema the future is here, the more we welcome tomorrow. Hivi ndivyo tunaingia kwenye ulimwengu mpya wa teknolojia miaka ijayo.
Sasa kampuni moja kutoka Israel inayoitwa Singful imetambulisha na kuzindua kifaa cha kwanza cha Spacetop GB1 ambayo ni kompyuta ya mkononi au laptop inayovaliwa usoni kama miwani yenye mfumo wa AR. Kompyuta hiyo inafanya kazi kupitia miwani utakayovaa usoni na kujitokeza kioo ambacho kitakusaidia wewe kufanya kazi zako mbalimbali za kompyuta bila kuwa na kioo. Yaani kifupi ni kompyuta isiyokuwa na skrini kabisa kama vile LCD display, ila kwenye kompyuta hii tunatumia miwani ndo kioo chake. Ina RAM ya 16 GB, storage 128 GB, yani internal storage. Processor yake ni Qualcomm Snapdragon QCS 850 cheapest. Miwani hii kioo chake ni OLED screen ikiwa na refresh rate ya 90 Hz, resolution ya 1080 kwenye kila kioo cha jicho. Unaweza kutumia kwenye masuala ya kazi, kujibu email, kufanya mikutano ya kazini, kuperuzi mitandaoni. Hii ni laptop bora yenye muundo wa miwani kuliko ile ya Apple Vision Pro au Meta Quest 3. Gharama yake kwa sasa ni dola za Kimarekani 1700 mpaka 1800. Saa wewe kama unaweza kumiliki basi mchongo ni wako.